الحمد لله الذي أكرم الأمة الإسلامية بشهر رمضان، حيث أنزل فيه القرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فرض الصيام تطهيرا للنفوس وتهذيبا للقلوب وإبعادا للصائمين عن مواطن الهلكة والشقاء، وجعله باعثا على الإشفاق والرأفة والرحمة للفقراء والمساكين. إن الله يعلم ما تسرون ما تعلنون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرشدنا في هديه الكريم إلى خير الطرق وأقومها لفوز الصائمين وإسعاد المسلمين الذين هم بربهم يؤمنون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بتعاليمه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقوله سبحانه لعلكم تتقون، أي جملة تعليلية جيء بها لبيان حكمة مشروعية الصيام، فكأنه سبحانه يقول لعباده المؤمنين: فرضنا عليكم الصيام كما فرضناه على الذين من قبلكم لعلكم بآدائكم لهذه الفريضة تنالون درجة التقوى والخشية من الله، وبذلك تكونون ممن رضي الله عنهم ورضوا عنه. اللهم أكرمنا بالأعمال الصالحة والأرزاق الدائمة والسعادة في الدنيا والآخرة. Ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sote tunajua kwamba zimebaki siku chache, masiku madogo tu tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu ameleta Ramadhani nzima kwa hikma kabambe anayejua mwenyewe Allah, kusafisha nyoyo zetu, kukosha na kutahirisha nafsi zetu, tuondekane na roho mbaya, tuepukane na uchafu, tufunge hali ya kuwa tukiwa watu wema, tusameheane na tuliokosea, tuwatake radhi, watutake radhi, tuwasamehe, watusamehe, na tujiandae vyema kwa ajili ya kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa 8 katika miezi ya Kiislamu, na Ramadhani kawaida inakuwa ni katika mwezi wa 9. Na ndio hapa mtu mmoja, mwanachuoni mmoja anasema hii ni jumla taalilia, maana inaonyesha sababu kwa kuleta hii Ramadhani. Kwa nini Allah ameleta Ramadhani? Hii ni hikma kubwa kabisa, kama vile alivyowaletea saum watu wa kabla yetu. Kwa nini kaleta saum? Ili daraja zenu zipande, daraja zetu zipande, na uchamungu uzidi, ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, siku moja ilipokuwa imeandama Ramadhani, zama za mtume wetu Muhammad, kwa bahati nzuri siku hiyo inavyosemekana katika hadithi ilikuwa ni siku ya Ijumaa kuamkia Ramadhani, lakini riwaya nyingine inaonyesha kwamba haikuwa Ijumaa, ilikuwa ni siku tu imetokea, yani kesho ndio Ramadhani, kwa sababu hadithi haijasema waziwazi ilikuwa ni siku gani, kama anavyosema Salman al-Farisi radiyallahu anhu, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi akhir yawm min Shaban faqal ayuha an-nas qad adallakum shahrun adhim mubarak. Salman al-Farisi radiyallahu anhu alipokea hadithi kutoka mtume wetu Muhammad.
Anasema alituhutubia siku moja Mtume, ilikuwa ni siku ya mwisho wa mwezi wa Shaaban. Mtume akasema, enyi watu, Mtume akasema, enyi watu, bila shaka amekuandamieni mwezi mkubwa, mwezi wa baraka, shahrun fihi lailatu khairin min alf shahr, mwezi ambao ndani yake mna usiku mmoja wenye ubora, wenye utukufu kuliko ni miezi 1000. Jaala Allahu siyamahu farida wa qiyama lawlihi tatawwan, Allah amejalia kuifunga hii Ramadhani ni fardhi, ni lazima. Labda mtu awe mgonjwa, mtu ana maradhi ambayo hawezi kufunga, au mtu ni msafiri, huyo ndo amesameheka. Lakini hata hivyo msafiri kama anajihisi ana nguvu anaweza akafunga. Yamethibiti yote katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad. Lakini kama mtu ni mgonjwa haruhusi kufunga, na hasa kuwa na ugonjwa mzito. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo Mtume sallama, Bwana Mtume akasema ameifanya Ramadhani kuwa ni fardhi, na kisimamo chake cha usiku ni kufanya nini? Ni tatawuan, maana yake kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kufanya sunna. Man taqarraba fihi bi khislati min alkhair kana kaman adda faridatan fima siwah, wa man adda fihi faridatan kana kaman adda 70 faridatan fima siwah. Akaendelea Mtume wetu Muhammad akieleza kwamba katika mwezi huyu yule atakayejikurubisha kwa Allah kwa jambo hata moja la kheri, liwe jambo moja liwe jambo dogo la kheri tu, basi thawabu zake ni kama mtu ametimiza fardhi, yani katekeleza fardhi. Na yule atakayesali au akatekeleza fardhi moja katika Ramadhani ni kama vile ametekeleza fardhi 70. Wa huwa shahru sabr, wasabru thawabuhu aljanna, wa shahru almuwasat, wa shahru yuzadu fihi rizqu almu'min, man fattara fihi saiman kana maghfiratan lidhunubihi wa itqan liraqabatihi min an-nar, wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri as-sa'imi shay'un. Qalu ya rasul Allah, laysa kulluna yajidu ma yuftiru alayhi as-sa'im. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, yu'ti Allahu hadha ath-thawab man fattara sa'iman ala tamratin au ala sharbati ma'in au madhqati labanin. Kwa hiyo ndugu zangu, aliposema haya Mtume wetu Muhammad aliendelea kutaja mwezi wa Ramadhani, akasema ni mwezi wa subra, na subra malipo yake ni pepo. Kwa nini Ramadhani imeitwa mwezi wa subra? Naam, jambo liko wazi, mtu anasaumu kwa kumwogopa Allah, mtu ana khiari akaingia chumbani au kwenye friji yake kuna kitu kizuri, kuna maji ya baridi, kuna maziwa, kuna juisi, anaweza akanywa, anaweza akatumia na akatoka akawaambia watu kwamba nimesaumu, nataka kubali, lakini kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu hathubutu. Ikaitwa mwezi wa subra, maana anashinda yote hayo. Qur'an imetuamrisha au Allah ametuamrisha wake zetu kwa muda wote tutakao sisi tukutane nao katika njia ya ibada iliyokuwa nzuri, tunadhani aliyo kwa Kiswahili. Lakini katika Ramadhani, mchana wa Ramadhani mtu anajizuia mchana kwa ni haramu, unaitwa mwezi wa subra. Kwa nini unaitwa mwezi wa subra? Anaweza kuja mtu safihi, mjinga, mpumbavu, asiokuwa na malezi, asiokuwa na adabu, akakutukana, akakuvulia adabu, lakini kwa sababu ya kumwogopa Allah na kujua ni mwezi mtukufu ukasalia kimya. Labda utajibu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad, utaambia inni saim, inni saim, na katika aya nyingine inni mruun saim, inni mruun saim, inni mruun saim. Na hii imethibiti kwa wanavyuoni kwamba ni vizuri useme kwa sauti kubwa, ili na ule mgomvi wako ataposikia haya arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhana, aache yale maovu waliokuwa wamekusudia kuyafanya. Ndio maana ukaitwa mwezi wa subra. Mtu anavumilia mengi ambayo angeweza kuyafanya katika miezi mingine. Na vile vile umeitwa ni mwezi wa kumkanya, ima kumfunza mtu adabu. Kiadabu vipi? Katika Ramadhani ulikuwa na tabia njema, umeswali, umekuwa mpole, umekuwa mtulivu. Kumbe na baada ya Ramadhani rejea tena kwa mtulivu na mpole vile vile na mwenye kuwa na adabu. Kisha akasema Mtume, na ni mwezi ambao riziki ya muumini inaongezwa, inazidishwa.
Na ni mwezi wa kusaidizana. Kisha akasema Mtume wetu Muhammad, yule atakayemfuturisha Allah, yule atakayemfuturisha akampa chakula mtu aliyefunga mwezi wa Ramadhani. Sikilizeni anavyosema Mtume wetu Muhammad, yule atakayemfuturisha na akamlisha, akamshibisha, akamfurahisha yule aliyefunga, anasema Mtume kwamba anapata ujira. Kwanza anakuwa mbali na moto wa Jahannam, halafu anapata ujira wa kumfuturisha ule mtu, na anapata ujira katika ule aliofunga aliokuwa nao, hali ya kuwa yule hapungukiwi na kitu na huyo hapungukiwi na kitu. Na ndio maana katika nchi zilizoendelea mtaona mwezi wa Ramadhani utakuta katika misikiti maji yamejazana, soda zimejazana, juisi zimejazana, vyakula vimejazana, watu wanatafuta kheri kama hii. Masahaba waliposikia maneno haya, kulika masahaba wengine maskini mafakiri, hohe hahe, hawana kitu, wakasema ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru as-saima alayhi, si kila mmoja katika sisi ana uwezo kumfuturisha aliyefunga. Hawa masahaba wanaona kama thawabu hizi zinakwenda kwa matajiri kabisa wenye kuwa na uwezo, wale sasa maskini hawana lao wala jirani, watafanya nini? Watalishaje? Watafuturisha vipi? Mtume wetu Muhammad akasema, yuti llahu hadha thawab, Allah atampa thawabu hizi, Allah atampa thawabu hizi man aftara saiman, yule atakayemfuturisha aliyefunga kwa kumpa tende au sharbat ma'in, au kumpa gilasi ya moja ya maji, au madhqat laban, au kumpa hata kitu kidogo kama katika maziwa akanywa mtu yule. Tazameni jinsi mtume wetu Muhammad anaonyesha fadhila za kumfuturisha mtoto wa Ramadhani, na haya Mtume akasema mwezi wa Shaban na Ramadhani itaandama labda kesho, kama anavyotuambia hapa Salman al-Farisi. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو أصحابه إلى التنافس فيه في أعمال الخير حتى لا يحرموا من الجزاء الأوفى يوم العرض على ملك الملوك سبحانه الذي يقول في كتابه: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاء الجزاء الأوفى. Kisha na kwa sababu hii ndio alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza masahaba wake na akiwalingania masahaba wake kushindana katika mambo kama haya, mambo ya kheri. Katika haya washindane kufanya mambo mbalimbali ya kheri, kusaidiza mafakiri, kusaidiza maskini. Lakini kidogo niweke taaliki hapo vile vile, lakini hata hawa maskini ndugu zetu wawe na nidhamu katika kuomba. Jamani, kuna wakati mwingine anakuja mtu kuomba kwa kasi, kwa fujo, mpaka anazuia hata mlango wa gari. Si vizuri. Tulia sehemu yako, omba, utapata, utapewa, lakini usiweke vurugu. Simama kwa nidhamu, utaonwa tu, aonyesha mkono, bosi atakuona, atakusaidia. Hii nidhamu inatakikana. Lakini wakati mwingine inatokea magomvi, watu wanagombania kwa mtu mmoja au kwenye mlango wa gari, hii haipendezi. Ala kulli hal, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaita masahaba zake, yani akiwalingania washindane katika mambo ya kheri, ili wasiji wakakosa malipo yaliokuwa makubwa, thawabu zilizokuwa kubwa, siku ambayo viumbe wote watawekwa mbele ya mfalme wa falme Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndani ya Qur'an anasema, na hakika mwanadamu hatopata ila kilichokichuma, hatopata ila alichokichuma ni katika yale ya kheri aliyofanya, na hakika mambo yake yote aliyofanya kheri duniani basi ataonyeshwa, kisha atalipwa malipo aliyokuwa mazuri siku ya Kiyama, malipo aliyotimia. Fakun ya akhi min ahli alkhair واغتنم كل لحظة من موسم الحصاد الذي أكرمك الله تعالى بإكرامه، وهذر الوقوع فيما حذرك الرسول صلى الله عليه وسلم. Na vile vile uwe ndugu yangu Muislamu Katika watu ni kutenda kheri. Natumia fursa hii katika msimu wa kuvuna, huu ndo msimu wa kuvuna, mausimu alhasad, msimu wa kuvuna, msimu ambao Mwenyezi Mungu amekukirimu wewe kudiriki. Sikiliza, Allah amekukirimu kudiriki mwezi huu wa Ramadhani. Hivi tu hapa baada ya swala ya Ijumaa, swala ya Ijumaa tupakisha, kuna mmoja ndugu yetu msala jeneza hapa na maiti yuko hapa, italetwa msikitini hapa, labda wachelewe tu, lakini anaswaliwa hapa na ni jana amefikwa na mauti. Sasa bila Allah amekudiriki kupata neema hii. Kumbuka katika Shaabani wamekufa wangapi? Katika Shaabani, mwanzo wa Shaabani, nusu wa Shaabani, mpaka ile 10 la mwisho la Shaabani bakia wangapi tumewapeleka makaburini? Halafu wewe Allah anakujalia kudiriki. Tumia nafasi hii na ujihadhari kabisa, jihadhari kabisa ndugu yangu Muislamu, usije ukaangukia katika yale mambo ambayo alikuhadharisha kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili usije ukakosa hatta la tuhram min alkhairat walbarakat wannafahat, ili usije ukakosa baraka, usije ukakosa kheri chungu zima, na usije ukakosa harufu iliyokuwa nzuri ya manukato ya mambo ya kheri katika mwezi wa Ramadhani. Ya man yara madda al-ba'ud janahaha fi dhulmati al-layl al-bahim al-alyal wa yara niyat uruqiha fi nahriha والمخ في تلك العظام النحل أمن علينا بتوبة تمحو بها ما كان منا في الزمان الأول. Uwe kama alivyosema huyu mshairi, anamlilia Mola wake, anasema ewe unaona upeo wa mbawa za mbu, Mungu anajulikana tena katika usiku wa giza la manane, na unaona kabisa hata damu yake au mafuta yake katika mishipa yake membamba. Ya Allah, tufanyie wema. Ya Allah, tufanyie ihsan. Ya Allah, tufanyie ukarimu, utufutie madhambi yetu na uyasafishe yote, hata ya zamani tuliyofanya. Hapa Muislamu unataka uwe na wakfa, uwe na kisimamo kidogo, jifikirie, mwaka jana nilifanya nini? Mwaka juzi nilifanya nini? Au mwaka huu huu mpaka kufikia Ramadhani hii ni mangapi nimemkosea Mwenyezi Mungu, nirejee kwa Mola wangu? Ni maasi mangapi? Ni watu gani niliwakosea mimi? Ndugu yangu Muislamu, tengeneza mapema, pata ndugu yako Muislamu. Ni haramu Waislamu kupitana wima, halafu mnasali mnafunga, kweli itapanda hii? Mbona amelikataza hili mtume wetu Muhammad? Tufanye kheri, tuwasamehe wenzetu walotukosea, kalivyosema hapo awali, na haya ndio kafundisha mtume wetu Muhammad, na haya ni katika mambo makubwa makubwa ambayo hayana mfano. Ayuha almuslimun, ihdharu alghaflata fa innaha muhlika wa iyyakum wa ta'khiru at-tawba fa inna al-amani al-batila murdiya. Faqad faddala Allahu ala khalqihi bin-ni'ami adh-dhahirati wal-batina fa amma al-mu'minuna faqad shakaruha wa amma a'da'u Allah faqad fakafaruha. Qala Allahu ta'ala man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Ndugu Waislamu, chukueni hadhari, msije mkaghafilika kwa kuchelewesha tauba. Unapoghafilika na kuchelewesha tauba, hujui umauti utakuta lini au wakati gani. We mapema, kwa sababu yale matumaini ya batil yanamwangamiza mwanadamu. Kesho asubuhi, jioni, labda mchana, nikijaliwa mwaka ujao au mwezi ujao au wiki ijao. Hizi zote na amani hiyo batil. Anasema Mtume wetu Muhammad, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani.
Haya ndio akasema Mtume Muhammad, mtu mwenye busara ni yule ambaye akauhesabu moyo wake kabla hajahesabiwa na akafanya amali njema zitakazomsaidia baada ya kufa. Na mtu aliyoshindwa, au kwa lugha nyingine, na mtu asiyekuwa na busara ni yule aliyefuata matamanio ya nafsi yake na akatamani afaulu, na haitowezekana. Nafsi inakwambia kesho, kesho kuko wapi? Tumsikilize Abdullah bin Umar baada ya kupata nasaha kubwa kutoka mtume wetu Muhammad, alikuwa akiwaambia wenzake, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir alsabah wa khudh min sihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Ukiamka asubuhi usingoje jioni, hujui kama utafika, na ikifika jioni usingoje asubuhi, hujui kama utakuwa hai. Siha yako ifanye kama radhi yako, na uhai wako ujalie kama ni umauti wako. Ni walivyokuwa salafu saleh. Kuipa nyongo dunia, mlewe vizuri, si mtu kujipa shida, hapana, lakini ni kuwa katika mstari mwema anaoridhia Mwenyezi Mungu na mafunzo alituachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhana ametukirimu kwa neema nyingi sana ambazo zinaonekana na zile ambazo hazionekani. Imma waumini wamemshukuru Allah kwa neema hizo, na imma maadui wa Mwenyezi Mungu wale ambao wanakufuru na kuikanusha neema yake Allah wameikanusha neema hii yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu na Qur'an anasema, na yule anayeshukuru anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na yule atakayekufuru akengeuka kaona, haya nifai, haya haniangalii, haya kwani kitu gani hiki? Hujamdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Allah anasema ghaniyun, yeye ndo tajiri wa matajiri, hamidun, mwenye sifa za ajabu na kubwa. Hakuna binadamu hata mmoja anaweza kuwa na sifa kama yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia hotuba yetu, wa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril, وكان جبريل يلقى في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. Wakumalizia hadithi Abdullah bin Abbas, mtoto wa ami yake mtume wetu Muhammad, anasema mtume wetu Muhammad katika mwezi wa Ramadhani, ajwada ni sighatu mubalagha, manake katika kanuni za Kiarabu ni usemi uliokwenda mbali mno. Ajwada manake mkarimu zaidi ya ukarimu. Mtume wetu Muhammad alikuwa ni mkarimu mwenye kutoa, lakini katika Ramadhani alikuwa ni zaidi zaidi, huwezi kusema mara tatu mara nne. Hadithi inakwambia ajwada manake zaidi ya mara laki, mara mamilioni, mabilioni, bilioni, yani alikuwa ni zaidi kwa ukarimu mtume wetu Muhammad. Na wakati mwingine akikutana Jibril alayhi salam anamsomesha Qur'an. Riwaya nyingine ya Bukhari, katika sahihi ya Bukhari na sahihi ya Muslim, akasema ina rihi almursala, manake alikuwa na ukarimu kuzidi hata upepo ule unaovuma kwa kasi, namna alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema illa alladhina amanu watawassaw bilhaq watawassaw bisabr. Baada ya kutaja walioamini na zama za asr, akasema ila wale ambao walioamini Mwenyezi Mungu na wakafanya amali njema, wakahusiana kufuata haki na kushikamana na subra. Ndugu zangu, zimebakia siku ndogo sana, hazifiki tena 10 wala hazifiki 9, sana sana ni baina ya 8 au 9 labda, au baina ya 7 na 8 tuingie katika Ramadhani. Kumbe tujitahidi kwa watu wema ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروا يغفر لكم فيا فوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين. أحمدك ربي كما علمتنا حمدك، وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد رحمة الله للعالمين ومسك الختام لسائر المرسلين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kuziomba rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwe waja wema, tumuombe Allah tupe msaada wake. Tuwe waja wema wenye kufuata maamrisho yake Allah na kutenda ibada kwa ikhlas. Na saumu ni ibada ambayo ni siri baina ya mja na Allah. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu. Ittaqullaha fi harakatikum wa sakanatikum, mcheni Allah katika kupita pita kwenu na kuhangaika kwenu na katika kutulia kwenu, mcheni Mwenyezi Mungu. Kila ibada alileta Mwenyezi Mungu wallahi ni neema, hakuna ibada mbaya. Hata hii swala tano tu ukiisali vilivyo kila siku kwa ikhlas, mambo yako yatanyoka tu, na yale atakayokupata ni mitihani. Allah anakujaribu, kwa sababu ingelikuwa kwamba hakuna kujaribiwa basi angelikuwa kwanza ni mtume wetu Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu alimjaribu. Faya ibadallah, alamu anna Allah tabaraka wa taala amarakum biamrin bada fihi tashrifan wa ta'dhiman li nafsihi, وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية إنسه وجنه. فقال تعالى وهو أصدق القائلين: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع المهديين الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب، وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك الصالحين. اللهم من أراد للإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد للإسلام والمسلمين السوء فاتق منه، إنك على ما تشاء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا الجمع الكريم إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اصلح لنا ديننا الذي عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا حنان يا منان يا رحمن يا رحيم، افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا مجيب يا مجيب يا مجيب، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamni warhamkumullah.